Tangu soko hili la Samunge limehamia hapa, mimi niko hapa kwenye hichi kibanda, naendesha biashara zangu na lea watoto wangu. Leo hii janga la moto lilipojitokeza, ndo mtu anajitokeza na kuja kusema kwamba ondoka, huna kibanda. Jana wamekuja na mume wake, ananiambia nenda kawaambia serikali wakupe sehemu, maana utakosa eneo.
Yule bwana amenikodisha lile banda, nimekaa nalo miaka 3. Na ndani ana banda zaidi ya moja, ana mabanda kama matatu. Biashara zake anafanya soko kuu. Baada ya mali kuungulia pale, ananiambia mimi niondoke. Amlete ndugu yake amweke pale, na ameshamleta. Ananiambia mimi sina ruhusa kuandikisha jina wala kupiga passport. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia hapana. Wewe tutasajili alafu baadaye tutakurudisha wewe.
Wako baadhi ya watu ambao wanakodisha watu kwenye eneo la serikali. Huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine wowote. Tunachokifanya leo, tumekuja na viongozi wenzangu kutoka kwenye ngazi ya halmashauri, kutoka kwenye ngazi ya majeshi yetu tuliokuwa nayo. Tumemwambia kila mtu asimame kwenye eneo lake ambao anafanyia biashara. Kama kuna mtu alikuwa anakukodisha na wewe unafanya biashara hapo, simameni wote hapo, sisi tutakuja kufanya maamuzi. Na tutakayempatia ni yule ambaye alikuwa anafanya biashara eneo hilo, alikuwa ameweka mali zake na mali zake zimeungua. Wale madalali wote kupitia utaratibu huu tunakwenda kuwaondoa.
Ni sawa apate ule ambaye alikuwepo. Wewe ulikuwa nyumbani, mwenzake ndio yuko kukaunguliwa na vitu vyote, yeye ndio katunza lile eneo, apewe.
Ninafurahi kwa maana tulipata hasara kubwa sana kutokana na janga lililotupata la moto. Hata kwa wale ambao hatukuweza moto kufika kwetu, lakini vitu viliibiwa. Kwa hiyo ninaona ili kwa kweli serikali imetutendea haki, kwa maana hata yale machozi sasa hivi yameweza kuwa ni furaha kwetu.